Na bwana, vita ya Zuchu na Aaliyah hatimaye imerudi tena. Kama ulikufahamu tu, wawili hawa takriban miaka kadhaa walikuwa kwenye ugomvi mkubwa, na hii ikapelekea Aaliyah kususa au kuacha kazi pale Wasafi. Before ya hayo yote kutokea, Zuchu na Aaliyah walikuwa washikaji. Kwa hiyo inavyosemekana, connection ya Zuchu kuonana na Big, yani Diamondplatnumz, ilianzia kwa Aaliyah, kwa sababu kipindi Zuchu anaenda Wasafi walikuwa kama design wanamuignore, lakini kupitia ukaribu wa Diamond na Aaliyah, mahusiano ya Diamond na Aaliyah ikapelekea Aaliyah kumuongelea Zuchu kwa Diamond, ndio Diamond kumuelewa Zuchu, kumuingiza pale WCB. Na baada ya Zuchu kutoka kuwa star, mwisho siku picha likageuka, Zuchu akawa kwenye mahusiano na Diamondplatnumz, na hii ikapelekea ugomvi mkubwa sana kati ya Aaliyah na Zuchu kwa sababu ya ukubwa wa Diamond ambao yuko nao na Aaliyah akiwa kama mtangazaji. Kwa hiyo kuondoa aibu kwa Diamondplatnumz, Aaliyah akaamua kususa au kuacha kazi pale Wasafi, na hakutamani kufanya interview kokote kuliozungumzia hili, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine design kama angekuwa anamdhalilisha Diamondplatnumz. Kwa hiyo hiyo ikawa imebaki kama siri, lakini kupitia kipindi cha Mashamsham, Juma Lokole aliweza kuzungumza au kulopoka kusema kwamba Aaliyah ana mimba ya Diamond, lakini mimi na wewe tuelewi hiyo mimba ya Diamond ilipotelea wapi. Na kweli kuna kipindi Aaliyah alikuwa akiposti kabisa akionyesha kwamba tayari yeye ni mjamzito, lakini baada ya ugomvi wake na Diamond hata hiyo mimba ikapotea katika mazingira ambayo watu wengi hawakuelewa. Sasa hivi rasmi Aaliyah amerudi tena WCB pale Usafini kwenye kipindi cha The Switch, ambapo pale atakuwa yupo na Liliomi na watangazaji wengine kwenye The Switch. Kwa hiyo sasa hivi Aaliyah official amerudi. Sasa watu walikuwa sasa wanapata nini ambacho kitaendelea au nini kitatokea pengine kwa Zuchu, au Zuchu atachukulia vipi Diamond kumrudisha Aaliyah. Sasa kutokana na hili ambalo linaendelea, watu wamekuwa wakicomment na kumcheka Zuchu na kusema kwamba Aaliyah amerudi. Kama Aaliyah amerudi tena Wasafi, basi lazima kutakuwa kuna ukaribu na Diamondplatnumz, na hiyo inawezekana ikapelekea wawili hawa kurudisha mahusiano. Sasa kutokana na hili kabla halijaharibika, mama wa Diamondplatnumz, Mama Dangote, ameweza kuwaita Zuchu na Aaliyah, kuwaweka chini, kujaribu kuzungumza nao hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, na kuambia kwamba haya ambayo yametokea, basi inabidi kila mtu amombe msamaha mwenzake, wasameheane. Inabidi Aaliyah akubali tu kwamba Zuchu sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Diamond, na Zuchu ameambiwa inabidi aheshimu au amheshimu Aaliyah kama ni mfanyakazi wa Diamondplatnumz na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Lakini pia Esma amejaribu kuzungumza na Zuchu na kumwambia kwamba ifike time kwenye mambo ya kazi inabidi umheshimu Diamond, kwa sababu Aaliyah ana tena mahusiano na Diamondplatnumz kama vile ambavyo Zuchu alikuwa anahisi, na Aaliyah sasa hivi amekubali kumwachia Zuchu Diamond. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo Mama Dangote ameweza kukaa nao chini kuzungumza nao. Diamondplatnumz bado hajarudi Bongo, so hiyo alitoa tu kumwelekeza mkurugenzi wa vipindi pale Wasafi Nelly, kumwambia kwamba amrudishe Aaliyah ili aendelee na vipindi na maisha mengine yaendelee. Hiko ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi pale Wasafi. Kama bado hujasubscribe, ni kombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama kengele.